هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, karibuni katika channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV ikikuletea vipindi mbalimbali vyenye manufaa katika dini yako na dunia yako. Watukufu wa Kiislamu, leo tunawaletea kipindi cha tiba, kipindi ambacho tunataka wewe ujifunze tiba pamoja na weza kujitibia wewe mwenyewe katika nafsi yako. Tulishazungumzia maradhi ya hasadi na tiba zake, tafuta kipindi hiko utakiona. Lakini leo tunataka tuzungumzie wale wanaume wenye maumbile madogo lakini wana shida na maumbile yao kukua. Ni jambo rahisi sana kufanya, ambayo itakuwa kwa saizi ambayo wewe mwenyewe unaihitaji, wala haina madhara yoyote. Unachotakiwa kufanya ni kunifuatilia kwa kile ambacho nachokwenda kukueleza. Kuna watu wengi sana leo wameathirika kwa kufanya masturbation. Tutatoa nini wafanye ili waweze kukaa sawa. Lakini kipindi cha nyuma tumezungumzia tiba ya nguvu za kiume ambacho watu kinawapa tabu. Fuatilia kipindi chetu cha nyuma utakutana na hilo jambo. Lakini leo kwa wale ambao wameathirika na maumbile madogo ambayo wanaona kwao hayakidhi, basi zipo dawa ambazo hazina madhara, unaweza ukatumia dawa hizo na maumbile yako yakawa, na kusudia maumbile ya mbele ya wanaume yakawa kwa saizi ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Mahitaji unayotakiwa kupata, kwanza pata mafuta ya tembo original. Achana na mafuta ya sasa ambayo watu wanatengenezea kupitia mshumaa. Tafuta mafuta ya tembo original, au katafute mkia wa kondoo ukaange, kisha pata mafuta ya tembo original. Lakini tafuta mafuta ya mnyonyo original. Achana na mafuta yanayotengenezwa tengenezwa tu. Tafuta mafuta ya mnyonyo original. Baada ya hapo, chukua karafuu ya unga, kisha chukua filfil itwange mpaka upate unga, kisha chukua asali yako. Baada ya kuchukua hivi vitu, mafuta ya tembo, mafuta ya mnyonyo, karafuu ya unga na filfil ya unga, kisha na asali yako. Baada ya hapo, unachotakiwa kwenda kupata sasa ni mafuta ya konokono ambayo yanapatikana. Mafuta yale ukishayapata, utachanganya vyote katika sehemu moja. Baada ya kuchanganya sehemu moja, ukiwa umefata mafuta yako yale original kabisa ya konokono, ukishayachanganya katika mahala pamoja, changanya sasa ile dawa yako. Ichanganye sasa ile dawa yako, ichanganye kwa kuikoroga kweli kweli mpaka uhakikishe imekorogeka, mpaka uhakikishe imekorogeka, yani unga wote umechanganyika na ile asali. Hii itakuwa tayari umeshaifanya kuwa dawa ambayo uliyoitengeneza. Hii itakuwa ni dawa ambayo umeshataitengeneza. Unachotakiwa kufanya sasa ni baada ya uume wako kuwa umesimama vizuri kabisa, unachotakiwa sasa unachua kwa muda wa siku 11 mpaka siku 21, itakuwa tayari umepata unene ule wa nchi 3, utakuwa umefika, yani saizi unayoitaka. Kila unavochua utakuwa unaona huu unene huu unanitosha, urefu huu unanitosha, utaacha. Tumia kwa kufanya hivyo tu, utaona hali inabadilika. Na wengi ambao walikuja kuchukua kwetu wanasema kweli bwana, hali imebadilika. Dawa hii Dawa hii katika duka letu inapatikana, lakini kwa gharama ya utengenezaji wake na kuyapata mafuta original hayo, gharama ya dozi moja ni shilingi 50,000. Piga simu au tengeneza mwenyewe kwa namba zilizoko hapo chini, na wallahi utaona namna utakavyokaa sawa. Kwa ile hali unayoitaka mwenyewe ndiyo utakayoipata. Lakini kumbuka kuna dawa bora ambayo tumeitangaza inayoitwa Panguso, ambayo watu wengi wanatoa na kusema kwamba inawafanyia kazi. Karibu sana katika kituo chetu kwa ajili ya tatizo. Ukiwa na tatizo lako unahitaji dua, basi tutafundishana hapa na tutakufanyia dua na tutafanya kwa pamoja dua. Namba za simu ni hizo hapo chini zinazopita. Usisahau kusubscribe channel yetu Ustadh Shafii Online TV kwa huduma mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟